Kutoka Kakamega tuelekee kaunti ya Trans Nzoia ambapo hali ya taharuki na wasiwasi imeshuhudiwa katika kijiji cha Kaliwa, wadi ya Waitaluk, eneo bunge la Kiminini, kufuatia kucheleweshwa kuchimbua shimo linaloaminika kuwa na mwili wa mwanamke anayeaminika kuuawa na kuzikwa na wahusika wawili ambao tayari wamekamatwa. Anaarifu Mike Muskoyo.
Hii leo ikiwa siku ya tatu tangu washukiwa wa mauaji hayo kukamatwa kwenye nyumba hii wakiwa wamejihami kwa silaha mbalimbali, ambapo sare za polisi, vitambulisho vya watu kadhaa na bidhaa zingine zilinaswa.
Kwa hiyo baada ya kusikia milio ya risasi tukatoka mbio kujongea eneo hili. Tulipofika hapa tukaona kuwa wale washukiwa wameshakamatwa.
Uniform ya polisi walipatikana nayo na vitu vingine ambavyo masimu na ID za watu kama zaidi ya 20 za watu tofauti tofauti. Vile vile hao walikuwa na ID zao ambao ni zingine inaonyesha kama ile moja inaonyesha kama yeye pia alikuwa ni afisa na ilikuwa ni fake.
Eneo hili bado limesalia chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi wanaolinda ushahidi ambao unaaminika kufichwa kwenye shimo hili, ushahidi unaowapa wakazi hao maswali mengi, wakihofia huenda mwili au miili ya binadamu imezikwa hapa.
So alisimama juu, kulikuwako na vitu kama masakari na akaona kama inaenda, so ikabidi itolewe. So ilipotolewa mpaka wakafikia sehemu wakaona ni mwili.
Wale ambao walipata nafasi ya kufika eneo hili wanasema kulikuwa na msichana na mtoto. Kwa hivyo swali ambalo sisi wakazi tunajiuliza, iwapo mtoto alikuwepo na huyu msichana alikuwepo, basi yule mtoto yuko wapi?
Hata hivyo, kujikokota kwa shughuli ya kuchimbua shimo hili kubaini ushahidi uliopo kutokana na kuchelewesha kwa amri ya mahakama imewapa wakazi wa eneo hili wasiwasi, wasijue utakamilika lini.
Wakazi wa eneo hili hata hiyo siku ya Jumamosi walibakia hapa tangia asubuhi hadi wakati wa usiku. Hata baada ya kuelezwa kuwa kuna zile procedure ambazo zitafuata kuhakikisha huu mwili utatolewa kwa utaratibu fulani, wao hawakusikia. Jana wamekuwa bado wanakuja hapa hadi leo walipoambiwa leo ndio ile siku, ndio maana unaona umati huu bado uko hapa.
So tungeomba tu, ingekuwa uwezo hiyo boma yote ichunguzwe, ilimwe yote kabisa mpaka hata kwa nyumba ndani, ndio tujue nani wako ndani na walianza kuzikwa kuanzia wakati upi.
Hata hivyo, kitendawili ni vipi wahalifu hao walijipata kwenye nyumba hii bila ruhusa ya mwenyewe na wamekuwa kwenye nyumba hii kwa muda upi bila ufahamu wa wakazi?
Yule aliyenunua ile shamba, kulingana na yeye alinunua kwa minajili ya kujenga, ndiposa baadaye akuja aishi, na hata kwa sasa haishi hapa. So yalikuwa makazi ambayo yalikuwa hayana mtu.
Mike Muskoyo, West TV kutoka wadi ya Waitaluk, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.